Bwana pewe sifa. Jitafakarishe kidogo hapa. Andika mambo ya kuzingatia kwenye moyo wa shukrani. Mambo ya kuzingatia. Moja, kila ulicho nacho tambua kuwa Mungu ndiye aliyekuwezesha. Kila ulicho nacho tambua kuwa Mungu ndiye aliyekuwezesha. Mithali 21 na ule mstari wa 31. Mithali 21 na mstari wa 31. Aliyepata nitaomba nisomee.
Neno la Mungu linasema faraja huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Bado rudia tena.
Neno la Mungu linasema faraja huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu.
Ndio, nitarudia kwa sauti. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita. Bwana pewe sifa.
Amen.
Mithali 21 na mstari wa 31. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Farasi ni nani? Unaweza ukajiuliza, farasi ni nani? Farasi ni elimu ulionayo, ndio maana unasoma. Farasi ni shamba ulilonalo, ndio maana unalima. Farasi ni watoto unaojivunia, ndio maana unao. Farasi ni kazi ulionayo. Farasi ni nyumba ulionayo. Lakini aletaye ni Mungu peke yake. Unaweza ukasoma ukamaliza mpaka chuo kikuu, lakini kazi usipate, si ndio? Unaweza ukalima shamba kubwa, lakini usipate. Piga moyo wangu hauwezi. Bwana pewe sifa. Watoto ulionao ni farasi, ni fahari ulionayo, lakini aletaye ulinzi juu ya hao watoto ni Mungu peke yake. Bwana pewe sifa.
Amen.
Farasi ni nyumba hiyo ulionayo, lakini aletaye ulinzi juu ya hiyo nyumba ni Mungu peke yake. Huwezi ukajivunia kwamba nina nyumba, mimi nimepambana na hivi na hivi. Kama Mungu asingeliweka mkono wake pale, hata nyumba usingemaliza kujenga, hata watoto usingesomesha, hata wazazi wako usingewajengea nyumba, hata kazini kwako usingepata hiyo heshima. Pasipo Mungu aletaye kuweka kile alichokiweka kwako ni ngumu. Bwana pewe sifa. Twende jambo la pili. Shukurani ni njia ya kumrudishia Mungu utukufu na kumheshimu. Ni njia ya kumrudishia Mungu utukufu na kumheshimu. Fungua Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23.
Nayo inasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Amen. Amen. Nitarudia kwa sauti ili kwa wale ambao hawana Biblia niliyosikia wametajwa, nilikuwa ofisini kule Jumapili, ili wasikie vizuri na ili watendee kazi waweze kununua. Sema amen.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru, sio atoaye nyimbo, sio aombaye sana.
Sio ahudhuriaye sana ibadani ndo anayemtukuza Mungu. Amesema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiporudisha shukrani kwa Mungu, ina maana unajitwalia utukufu wewe, kitu ambacho Mungu wetu huwa hapendezi nacho. Sema tu hana yale maamuzi ya kukuingilia kwenye maamuzi yako. Sema amina.
Amen.
Hana maamuzi ya kukuingilia kwenye utekelezaji wako. Ndio maana masomo yanakuja kila itwapo leo. Kuna watu wanaopanda, kuna watu wako pale pale, kuna watu hawajitikisi kwa namna yoyote ile. Na sio kwamba hawasikii, wanasikia. Na sio kwamba hawaelewi, wanaelewa, lakini tunapishana kwenye maamuzi. Bwana apewe sifa. Tunapishana kwenye maamuzi. Unatakiwa urudishe sifa na utukufu kwa Mungu kwa kutoa dhabihu. Bwana apewe sifa. Kwa kutoa dhabihu. Dhabihu ni nini? Ni sadaka ya kumpendeza Mungu. Achana na zaka. Mshtue jirani yako, mwambie mhubiri mchungaji kamwombea, usimwombee wewe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jambo lingine, shukurani ni njia ya Mungu kukupandisha kiwango. Luka 16 na ule mstari wa 10. Shukurani ni njia ya Mungu kukupandisha kiwango. Luka sura ya 16 na ule mstari wa 10. Aliyepata naomba anisomee. Kuna watu wananiombea. Kuna watu wananiombea na mimi tayari baba yangu ameshaniombea. Na Mungu yuko mahali hapa kukuhudumia. Sema amen. Sema amen. Uliyepata Luka 16 mstari wa 10.
Nasoma Luka 16 mstari wa 10 nao unasema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Bwana apewe sifa. Aliye mwaminifu kwa lililo dogo atakuwa mwaminifu kwa lililo kubwa. Bwana apewe sifa. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, hata kikubwa hakiwezi kukusumbua. Haleluya. Ukiwa mwaminifu kwa shilingi 10,000, ikija 100,000 haiwezi kukutesa. Utatoa tu, utamshukuru tu Mungu. Utaona ni kawaida, utaona kama amenipa hii, basi atanipa tena na kingine. Kama ameniletea hiki, kama ameniagizia mtu huyu kunisaidia, basi ataniagizia na watu wengine katika magumu yatakayonikuta huko mbele. Sema amen kwa jina la Yesu. Jambo la nne, shukurani ni njia ya kufungua mambo yako yaliyofungwa. Shukurani ni njia ya kufungua mambo yako yaliyofungwa. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Ndiyo. Ndiyo. Asome tena mwingine. Zaburi ya 100 mstari ule wa 10.
Nami nasema
Mstari wa 4, sorry.
ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, shukuruni, lihimidini jina lake.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ingieni malangoni kwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni pake kwa kushukuru. Hapa tunaweza tukatolea mfano wa simu. Bwana apewe sifa. Mfano wa simu, nikikupa simu yangu mimi pasipo kukupa password hauwezi kufanya chochote, si ndio? Na kwa Mungu ndivyo ilivyo. Ingieni malangoni pake kwa, usipotoa ile password hakuna kitakachofanyika, hakuna tutakavyovijua vilivyopo mle ndani, hakuna atakayeona kuna nini kinafanyika humu ndani. Bwana apewe sifa. Kuna Biblia moja ndio imetafsiri vizuri kuingia Mlangoni pake ni kama vile mlango ule pale umefungwa. Huwezi kuingia mlango kama haujafunguliwa. Kadhalika na simu. Mtu, naomba simu yako, unampa. Hakuna password, lazima atakuuliza password yako ni ipi, ili aweze kufanya vile vitu anavyotaka kufanya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na kwa Mungu wetu ndivyo ilivyo. Usipokuwa wewe wa kwanza kufungua moyo wako ili Mungu aweze kukutana na mahitaji, akaingia ndani ya moyo wako akakuta hiki, unahitaji ada, unahitaji pesa, Mungu aweze kukusaidia kwa kile unachokusudia kukifanya. Unahitaji mtaji, unahitaji wazazi wako waokolewe. Pasipo kufungua mlango haiwezekani. Shukurani ni password ya Mungu kukuinua wewe kwenye mambo ambayo unatarajia kupata ukiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, shukurani ni njia ya kutunza upako na uwepo wa Mungu. Shukurani ni njia ya kutunza upako na uwepo wa Mungu. Efeso 5 mstari wa 18. Efeso 5 mstari wa 18 mpaka wa 20 nitasoma. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kushukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kushukuru kwa mambo yote siku zote kwa jina lake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Nyosha mkono wako kama tuko pamoja. Nyosha namna hii. Amen. Shukurani ni nzuri sana. Shukurani inakusogeza karibu na Mungu. Maombi yanafuata. Bwana apewe sifa. Maombi yanafuata. Lakini cha kwanza ni shukurani kwanza. Ndio password ya kuleta mambo mengine ambayo yako nyuma, ambayo unayahitaji. Hivi umewahi kujitafakarisha, kujiuliza akilini mwako, kwa nini baba yetu anasema siku akitangulia atatangulia na baadhi ya watu? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Ni kwa sababu anakujua. Anakujua. Sio mhudhuriaji wa ibada, sio mtoaji, sio muombaji, si chochote, si lolote. Bwana apewe sifa. Na upo mahali hapa. Bwana apewe sifa. Nimechukulia mfano wa simu. Simu ina mapana marefu sana. Mungu alinipa mafunuo. Mahali hapa ni sehemu ambayo unapata chakula cha kiroho. Lakini yuko mtumwa wa Mungu aliyemweka mahali hapa ili akusaidie wewe, ili akuvushe wewe. Ni sawa na simu. Simu kama haina protector, kama haina cover, utaibeba hivi. Samahani, simu yako au basi. Utakuwa unaishikilia kwa umakini sana kiasi kwamba isidondoke, maana ikidondoka unajua kioo kitapasuka. Maana haina protector, haina cover. Hakuna asiyefahamu vitu kama hivi, na wewe umeweka vitu kama hivi. Na kutafakarisha hilo swala na ulifute kwa jina la Yesu siku ya leo, ili kama akitangulia basi tumshangilie siku ya mwisho, alale kwa haki, ameupiga mwendo.
Futafuta vumbi, atachukua tishu. Ni nini basi hivyo vitu? Tishu ni maombi. Tishu atakuuliza, mwanangu, mbona hauhudhurii ibadani? Umekwama na nini? Cover atakuuliza, mbona ulikuwa unaimba sana? Mbona ulikuwa unatoa sana? Tatizo ni nini? Mnakaa faragha, atakuita ofisini. Zamani alikuwa anakaa pale kwenye mwembe, lakini tena foleni zilikuwa nyingi sana pale, lakini sasa hivi ana ofisi. Ndio kabisa, una uhakika na protector ulionao, una uhakika na cover ulionao. Lakini nikwambie, ili ufute ile kauli anayosema atalala na watu wengi, pokea siku ya leo. Bwana apewe sifa. Uhame huko. Yeye anaomba sana, lakini ni mtoaji sana. Password yake ameshikilia vizuri na Mungu. Wewe je? Umejenga nyumba, umemaliza, unafurahia tu. Unampigia tena, unampigia na simu. Baba, tayari hapa nimeshafika kwenye rinta. Amina mwanangu, Mungu akubariki. Unaona kawaida. Na nyumba ile umetumia milioni 7 ya mkini. Wewe unapiga tu simu. Baba, sasa hivi natakiwa kufanya plaster. Tena wakati mwingine unabipu kwa sababu protector iko mahali hapa itakupigia. Umeelewa? Unanipata eh? Nyosha mkono hivi. Kwa sababu cover ziko hapa madhabahuni, hautaacha kupiga simu. Baba, tuko hospitali tumelazwa. Protector kazi yake ni kusafi, ni kukava kile kitu cha ndani, ni kukishikilia kisiharibike. Cover ni kubeba hata ikianguka simu isipasuke. Simu ni wewe, protector ni baba yako, cover ni baba yako. Safisha protector. Ukitendewa muujiza, rudi madhabahuni, mwambie baba, niliomba mkopo, nimepewa, nimemaliza marejesho salama, asante yangu hii hapa. Baba atachukua tishu, atakusafisha. Ubarikiwe mwanangu, endelea na moyo huu huu. Atakutamkia. Acha shukrani za kurusha kwenye simu, nikwambie. Hamna sana, uko mbali, basi ndio hivyo tu unarusha, lakini uko hapa hapa. Njoo, kuna ofisi tumechangishana michango, si yupo anapatikana. Kwa nini hauji? Moyo wa shukrani haupo, moyo wa kumpenda Mungu haupo, moyo wa ibada ya shukrani haupo. Kazi tu, utarudi tena, baba, hapa tumekwama. Na vile hawanaga mambo mengi, walishapewa ni mzigo hilo, atakuombea tu kwa sababu ni kazi yake. Lakini ili ufute ile kauli, kwa sababu amepewa ile kazi, lazima akuombee. Kataa kwamba baba akilala atakwenda yeye. Nani yale aliyonifundisha niweze kupambana ili siku ikifika nami nimlingane Bwana. Bwana apewe sifa. Zimepita wiki chache, alikuwa anasema kuna mizaha, lakini unafanya hiyo mizaha, lakini bado ile protector itakujali tu, itakupigia simu, mwanangu, mbona siku hizi hauvai socks? Mwanangu, siku hizi mbona unavaa nguo za kubana? Mwanangu, siku hizi mbona ueleweki? Cover anaisafisha, anaifutafuta. Siku cover haipo, jitafakarishe. Siku cover haipo, tishu haipo ya kusafisha, simu yako ikidondoka pwa, tayari ni ufa, ndio utasikia tu kwa maana dripu 6 za damu. Utampigia nani simu? Anakufundisha upambane wewe mwenyewe. Amekusaidia kwenye ndoa yako imelega lega tu, baba hajarudi mpaka sasa hivi, unampigia simu saa 6 usiku. Protector cover inapokea tu simu. Bwana apewe sifa. Umefeli mara ngapi? Baba, wakati mwingine iko faragha na mkewe, lakini kwa kutokujua kwamba wajibu wako ni kutoa shukurani, alinisaidia kipindi kile, acha nirudi. Anaacha kumhudumia mama, anakusaidia wewe usiyejua uthamani wa simu ulionayo, usiyejua uthamani wa wokovu uliopata, usiyejua Jina la Yesu, kama unanielewa, Mungu akusaidie. Usione unaweza sana, protector ipo, kamba ipo, inafanya kazi kwa muda wake. Tupambane mimi na wewe ili nguvu ya Mungu iendelee kuwepo. Mwambie Bwana nisaidie siku ya leo. Mnaleta mitafaruku tu huko na huko. Unapiga simu tu, anapokea. Si ni kazi lile amepewa, ni mzigo kabebeshwa, na yeye anafanya kwa uaminifu kwa sababu anajua upo ujira. Ulishawahi kujiuliza kwa nini wanasema hata usipotoa nitakula? Ulishawahi kujitafakarisha vitu kama hivi? Yupo aliyemuita atampa, lakini leo Bwana anataka hayo yote uyafute kwa kupokea neno la shukurani. Uwe na moyo wa shukurani. Bwana apewe sifa. Jifunze moyo wa shukurani, jifunze ndugu yangu, jifunze. Sauti ya Bwana inakutaka ujifunze. Yamkini yapo mambo mengi umejicheleweshea, unaomba sana ndio, unaimba sana ndio, lakini password yako ni utoaji. Anza kumshukuru Mungu pale ulipo, kile ulichokifanya mwenzako anakitamani sana, alafu wewe unakidharau. Mwingine anasema yamkini hata ningekuwa kama fulani, alafu wewe unasema tu yani mimi imenichosha, hii natamani hata kubadilisha. Mwingine akirudi anasema Mungu nami unisaidie wala unifikie tu kama fulani, japo inatakiwa ustawi. Wewe unadharau watoto wako wanasoma, wanaenda, wanamaliza, unalipa kodi, unamaliza mikataba yote, unakopa likopo likubwa, unapambana nalo, unamaliza. Hata moyo wa shukurani. Acha kuniombea upone, adui anakuibia. Bwana atusaidie kanisa. Bwana akusaidie. Ninaongea na mtu mmoja, siongei na wote. Sauti hii inaenda kwa mtu mmoja. Mungu anapenda kusifiwa. Mungu anapenda kupewa shukurani hata kwenye kazi hiyo ya ushonaji. Mungu anatazama moyo wako, hatakagi vingi. Si unaona hata sehemu ya 10? Si unaiona